Mimi nitachukua labda nusu ya dakika ama nitakuwa mfupi sana. Asante sana Your Excellency President wetu. Najua unafanya kazi ngumu, na nilikuwa naangalia labda zile miaka zangu za zamani ningejaribu, lakini singelifikia kiwango chako uko na sisi hapa. Nataka kuleta rambirambi zangu personally na familia yangu, kwa ajili familia yangu ni kama ya huyu mzee amelala, familia ya wamama, na najua vile wajane mnafikiria na vile mko na mawazo mengi kwa kumpoteza mzee. Nyinyi ndio mmefanya mzee afikishe miaka 85. Nyinyi wajane. Wale wazee wenzangu ambao wana mama mmoja hawajui, lakini mimi najua kama si nyinyi mzee angelifikisha hizo miaka. Kwa ajili mama mkubwa kila saa yuko kwa rekodi ya mzee, kule walitoka, pahali wamefika. Huyu mama mdogo yeye ndiye alikuwa naye daktari wa mzee usiku. Najua ni saa ngapi mzee anataka dawa na mzee ni kitu gani angelipendelea kula leo. Wenzangu wazee ambao wana mama mmoja hawajui. Nikisema kwa ufupi, Inspector General ni rafiki yangu sana. Ndio kwa sababu niko hapa kwa niaba ya wafanyikazi wa Kenya. Kila wakati kuna mgomo, kuna shida, ukimpigia simu anachukua haraka. Juzi tulikuwa kwa sherehe huko sehemu za Tana River, nikamwambia nimepata fursa ya kuwaona ma Inspector Generals wetu wote wa polisi kuanzia kwa the first Commissioner of Police Bwana Hinga mpaka kufikia kwa wewe. Na nilianza na kampani moja ina deal na mambo ya communication, ilikuwa inaitwa East African Post and Telecommunication Corporation. Nilifundishwa kama telephone technician. Kazi yangu ni simu. Ni wakubwa wachache sana ambao saa zote unaweza kuchukua simu mpigie na achukue. Kila wakati anaona kama huyu mtu ananipigia simu atakuniomba ama hatoshei cheo changu na hafai kunipigia. Kubwa wachache sana. Na wewe pia na mkubwa yako Murkomen na Head of Public Service, na naweza kumention wachache katika serikali yetu ya sasa ambao hata ukipiga simu saa 6 ya usiku atachukua. Na ndio kazi yetu, na hiyo ndio nidhamu mzuri mzee alikufundisha. Na pia tusisahau mambo ya mchungaji alisema, mambo ya imani. Ni lazima tushikilie imani, imani kwa serikali yetu, imani kwa kila kitu. Nilipromise nitakuwa kwa ufupi. Nataka kumalizia nikiwaambia hivi kama mzee. Mazishi ama kifo ndio kinaleta watu pamoja. Wale waliokuwa wazima wakati wa marehemu Tom Mboya, Kenya yote ilikuja pamoja. Wakati marehemu JM Kariuki alipokufa, Kenya yote ilikuja pamoja. Wakati tulipoteza wakubwa wetu wote, Kenya yote ilikuja pamoja. Kwa hivyo nitakuambia kwamba mazishi ndio huleta watu pamoja, familia pamoja. Kenyans, let us remain united. We have an able president, an ability ya kutuserve. Akiangalia nyuma tuone, ndiye azidi kuwa na nguvu za kuserve sisi. I thank you.
Umesahau kuambia watu uko na bibi ngapi wewe? Huyu ako na more than two, huyu mzee. Lakini rafiki yangu, asante.
Nataka kuita wa mwisho kwa sababu ya Excellency, as you have seen, we value our elders, we value our leaders. Not in our tradition and culture to disrespect the dead. Huwa tunaombea na tunawaheshimu, and you can be haunted for disrespecting the elders who have rested. Kwa hivyo ni ya muhimu tukikaa kama jamii, very important to know that anybody who himself makes any utterances, don't take it as a community. Sisi tuko na heshima kwa Wakenya wote na kila kabila tunaheshimiana. That must never be taken out of context. That what Kiunjuri said offended Kenyans, it is Kikuyus who said it. Kwa hiyo heshima tuko naye Bwana Atandi, umejionea hiyo heshima kuja hapa, ndio ukirudi nyumbani waambie watu wa kwenu ulikuwa kwa mazishi ya mzee ambaye alikuwa mzee kuliko baba Raila Odinga kidogo, na ukaona heshima. Na ukirudi nyumbani uambie hawa watu yote walihuzunika. Not only you, you know we have a different way of expressing ourselves. Sisi kama jamii ya Wakikuyu wale wako hapa, we are mixed up here, tuko kabila wengi, lakini wale Wakikuyu wako hapa, I can assure you, wakati nilifika hapo waliuliza mzee alipumzika aje? What really happened? Those were the stories everywhere in the market, in the street. God rest Mzee Raila Odinga in peace. Kwa hivyo kuja utuzungumzie na uende na hiyo ushuhuda wetu.
Thank you, Mheshimiwa, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, and all the other protocols observed, the clergy that who is helping us in this service, the family of my friend, my brother, our Inspector General of Police, Douglas, and my fellow leaders and all the mourners. Good afternoon. Bwana asifiwe. My name is Samuel Atandi. I'm the Member of Parliament for Alego Usonga, Siaya County, also the chairman of the Budget Committee of the National Assembly. I am happy, Your Excellency, that in your midst, and the women rep for this county is a member of my committee and who has worked very hard for the people of Laikipia. Your Excellency, I was not prepared to make any speech here, but I want to thank God that I got the opportunity and to record that I have gone through the eulogy of the Mzee and I've made just two observations. That one, the late was a public servant who served this country in various stations, Kakamega, Ruiru, and all the other stations that have been mentioned. I'm also happy to note that in the eulogy, Mzee was, in his service, he was a fair, and he also served with integrity. I am happy to note that those are some of the most fundamental character that I've noted from Mzee. I'm also happy to note that his son, also a very responsible and competent officer. I have worked closely with him, and he has been of help to me as a member of parliament. Most of the time when I have issues to address with him, he's always available. And Your Excellency, there's a time I had so many problems in my constituency, and he was able to come in person. And over the years, we have been able to build a close relationship with him. And this is the reason why I'm here today to support him. Your Excellency, I want to say that Kenya is a one country. Kenya is one country. And as you're aware, we are also on the, I think, day 4 of mourning our late brother, our late Baba, the late Honorable Raila Amolo Odinga. I would like to say, Your Excellency, that Baba taught us some fundamental, two fundamental things that he taught me. He told me that in this country, we are all brothers and sisters, that we should never attempt to isolate and discriminate anybody. And Your Excellency, because you are here and because I've seen what you have done for this country in the last few years during your presidency, I know that you have those characters of fairness and unity. And I want to urge you, Your Excellency, that the mission you started of true national inclusivity, I would like to urge you to continue that mission. You are now our father. You are the father of everybody. Your Excellency, remember I tweeted recently that for the last couple of years, many years as a politician, I have been loyal to the late Raila Amolo Odinga. I announced that henceforth I will be loyal to you politically. I want to urge my fellow leaders and Kenyans that let us unite behind President William Ruto, because he's the symbol of national unity, and this country, the first thing that we must do as Kenyans is to preserve the country. And preserving the country will mean that we have to see each and every person as brothers and sisters. Because if we don't do that, then we'll never have a country. Let us first have a country before we can have leaders. And if we have leaders who are willing to help us have and preserve this country, I think that is where we need to put all our effort. Your Excellency, please be courageous. I know Baba was very close to you and he was working closely with you to help transform this country. I know that you have the capability to transform this country together with all of us. May the soul of Mzee rest in eternal peace. Thank you.
Allow me at this juncture kukosana na watu wachache hapa kwa sababu muda imeenda sana. Please, members of parliament, I know you have come here kwa sababu nyinyi ni marafiki ya Bwana Kanja na the family, lakini allow me ni wa recognize mahali mpo ili tusiweke president sana na pia familia ipate nafasi ya kupumzisha mzee. Tuko na Honorable Muthoni Ikiara kutoka Meru. Hey, wananchi hapa situkaribisha watu manake aongee. Usikuje tafadhali, tukaribisha waheshimiwa nikiwaita, si ndio hiyo watu ya Thome? Tuko na Mheshimiwa Wainaina kutoka Eldoret. Mheshimiwa Wainaina. Tuko na Mheshimiwa Duncan Mathenge Nyeri. Tuko na senator kutoka Mombasa, ako wapi? Senator tuko na yeye, karibu. Hon Betty Maina, Women Rep Murang'a. Tuko na Wambugu Wainaina kutoka Othaya. Tuko na Senator Wahome wa Nyeri. Tuko na Mheshimiwa Eric Wamumbi kutoka Mathira. Tuko na Ali Wario Garsen. Tuko na Sabina Chege kutoka Murang'a na tuko na George Aladwa kutoka Nairobi. Sasa naomba kwa heshima yako nimuulize, oh, tuko na mzee Francis Ole Kaparo, bwana Spika kutoka Laikipia County. Unajua sasa mzee kuja nikusimamie, lakini unajua Kiafrika siwezi simamia wewe mzee speaker, kwa hivyo tafadhali 1 minute.
Usiwe na wasiwasi, mimi ni mtu wa order. Mheshimiwa Rais na familia ya rafiki yangu IG Kanja na watu wa Laikipia na watu wa Kenya, naomba kuwapatia familia ya IG Kanja rambirambi zangu kutoka moyoni mwangu, na pia nataka nikushukuru IG sana kwa sababu wakati wote tumekuwa na shida ya wale organized gangs wanaotokea Mukogodo Forest, umekuwa mwepesi wa kutusaidia.
Na naomba tu, ni pahali it's a wrong place, wrong timing, but something important. Naomba baada ya wewe kumaliza morning Mukogodo Forest, safisha. Haiwezekani kuwa watu 200, 300 wanajipanga na silaha kuja kutoka kaunti nyingine kuja ku invade Laikipia. Tafadhali. Mwisho, Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kuja kwa rafiki yangu hapa na kuja Laikipia. Pahali nakotoka mimi, hautakuja kuomba kura, hawa watakupa tu, uombe usiombe. Na hiyo ni kweli. Unajua, my problem is I always speak the truth even if it hurts. Ukweli ni kwamba pahali itakuwa 80 to 90% upande wako itakuwa Laikipia North.
Thank you.